Wanataka wapitishe uchaguzi huu kwamba wameshinda kwa 90%, kwamba mama anakubalika mitaa na vijiji na nchi nzima imemchagua. Ndiyo propaganda unaitafuta. Na mimi nilisema na namwambia leo Samia, Magufuli alipanga kuwa rais wa milele nchi. Akiwa Singida akatangaza kwamba ikifika 2020 upinzani utakuwa umekufa. Na Spika Ndugai akasema huyu atake asitake atakuwa rais bila limit. Sasa namkumbusha Mama Samia, yeye sio rais wa kupigiwa kura. Yeye ni rais kwa sababu mwenzake alikufa ile 2020 ambao mwenzake alisema tutakuwa tumekufa, sisi tulikimbia, tumerudi na mwenzake yuko Chato. Nina wasiwasi mshahara wa dhambi huu unaweza ukamfika hata yeye. Hawa watu wanapanga uhalifu kama vi kesho ni ya kwao, kama Mungu ni wa kwao. Ndio maana waoni haya. Ndugai aliyekuwa anataka yeye Samia na Magufuli wawe marais, wawe viongozi watawala milele. Ndugai aliondolewa uspika, Samia akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kamati kuu ya CCM iliyomwondoa Ndugai uspika, Samia aliisimamia. Manake nini? Kesho ni ndefu sana. Kesho ni ndefu sana. Rais Samia, usifanye mchezo. Wewe una bunduki lakini hauna mbingu. Nchimbi, msitengeneze propaganda. Mnaiba, mnafanya uhalifu nchi nzima. Mnaiba mitaa yote nchi nzima. Ungekuwa na usalama wa taifa unaofikiri, wangeona hii impunity inakwenda kuzaa crisis kubwa na ikiwezekana civil war, kwa sababu kwa mara ya pili nchi hii angalau kila kijiji, kila mtaa kina feelings kwamba serikali iliyoko madarakani sio halali. Zamani walikuwa wanaiba ubunge, wanaiba udiwani, wanaiba urais. Sasa hivi wanaiba mpaka serikali za mitaa, wanaiba wajumbe. Na hiyo impunity imeshuka chini. Hata watendaji ambao hawana maelekezo yao wanafikiri wasipofanya hiyo dhambi watafukuzwa kazi. Mimi nilisema na mimi nilisali, mimi nilitangaza maombi nikasali. Hao watu nawaambia ukweli kabisa, na Mungu ni shahidi, mtaniambia wataokotwa kama kuku wa kideri. Lakini wananchi waelewe kwamba hizi propaganda zinatengenezwa na CCM kwa sababu umma hauna hasira ya kutosha ya kudhibiti uhuni. Nyie wananchi mnatulaumu, mnasema nyie Chadema hamchukui hatua. Hatua gani ambayo chama chenu hakijachukua? Tumeita maandamano mara nyingi, tumetoka mbele mara nyingi. Hakuna kiongozi wa Chadema ambaye ana maumivu kwa sababu ya kupigania haki. Leo nimeona Hai mgombea wa CCM amezaminiwa na maiti. John Mushi, mwenyekiti wetu wa chama wilaya Hai, ameongea, nimemwona kwenye Clouds TV online, anawaonyesha Clouds, anasema huyu bwana hapa aliyemdhamini mgombea wa CCM ameshakufa. Nchimbi boya huyu aone haya mambo kwamba wagombea wao wanazaminiwa na maiti. Hawakusema wakati wa uandikishaji. Mimi nilifukuza TAKUKURU hapa, eti wamekuja kutoa semina. Nikamuuliza katibu wa wilaya, wamekuja kutupa semina gani ya mambo ya rushwa? Nikawaambia hawa nikiwafukuza polepole ujumbe hautafika, ngoja wape na chai, mimi nitawafukuza kule kwenye kikao kule.
Wameandikisha mpaka marehemu, walichukua madaftari ya kwenye uzazi na vifo, kwa wanampa, wanaambia andika huyu, na wala wakawa wanaandika. Kuna mahali marehemu amekutwa amejiandikisha na ameweka dole gumba, huyu Nchimbi vipi huyu? Watoto wadogo miaka 13, 14, 15. Yaani listi ya wanafunzi ilikuwa inachukuliwa ya la kwanza mpaka la saba, wanapewa wasimamizi. Sasa jana alikuwa anatafuta image ya international, ya kimataifa, na ndio sababu hata TAKUKURU walivyokuja nilijua hawa wanatafuta picha ziende duniani kwamba wanashiriki, wana participate katika shughuli za vyama vya upinzani na kwamba tunafundishana namna ya kudhibiti rushwa. Uchaguzi huu wote wote ni uchaguzi najisi kama ule uchaguzi wa Magufuli wa mwaka 2019. Hatushiriki kwa sababu ni bora, tunashiriki kwa sababu lazima tuendelee kuprocess struggle. Struggle lazima iwe consistency. Ndio sababu tumesema hata akibaki mgombea mmoja tutafanya naye kazi huyo huyo. Na hii ni indicator. Kuna waziri wao mmoja siku ile ya maandamano alisema hivi, na nikaambiwa na rafiki yake, akasema hawa Chadema unaweza ukawaibia kura unavyotaka, kama tumeua, kama watu hao wanakufa na watoki kwenye maandamano, hawa ukiwaibia uchaguzi hawafanyi kitu. Nimeambiwa maneno yamesemwa na waziri mmoja anashughulika na mambo ya paundi na dola na nini. Yaani maana yake hii wamepima litmus kuelekea 2025. Na lengo lao nyie mkate tamaa kwamba nitaingizaje gharama na nguvu kwenye uchaguzi ambao wasimamizi wanaamua. Wakurugenzi waliitwa Kibaha na huyu mkwe wa rais huyu ambaye anafikiri nchi ni mama mkwe wake. Mchengerwa anafikiri Tanzania ni mama mkwe wake, anafikiri hii lami ni ya kwao. Nakwambia akiona majengo ya serikali anajua ya mama mkwe wake, akiona madaraja anajua ni ya kwao. Hata akitembea akiongea unamuona hivyo. Mchengerwa akiona TRA anaona duka la mama yake, mama mkwe wake. Mchengerwa akiona polisi anaona ni nyumba yao ya kuzuia wahalifu, nyumba ya mama mkwe wake. Ndio Mchengerwa hiyo feeling alionayo, ndio feeling alionayo. Hii impunity tunaizuia vipi? Tunaizuia vipi impunity? Tusipokuwa na hasira ya kudharau mauti na maumivu, hao watu wataendelea kutufanya wapumbavu. Nakwambia hapa bado hawajaiba. Mnapoenda kwenye uchaguzi wataiba tena, wanaiba kwa face. Kwanza uandikishaji wenyewe, Mchengerwa akaja akasema uongo, wameandikishwa watu milioni 31, nchi na watu milioni 64. Sensa ya mwaka 2022 ana Makinda, watoto wa miaka 14 mpaka 16 kwenye sensa walikuwa ni asilimia karibu 44, 47. Maana yake una watu wazima karibu labda milioni 30. Inawezekanaje ukawa na taifa lenye watu wazima milioni 25 wakajiandikisha watu milioni 31? Wezi hawa, mafisadi hawa. Kwa nini unajua FBI wana msemo wao, wanasema hivi, hakuna mwizi, kila mwizi huwa anaacha track ya kukamatwa. Sasa nyie mmeona, wazazi huko wanaona, wanatuma message. Niliwaambia waandishi wa habari, mheshimiwa, mtoto wangu ameandikishwa na miaka 13. Mtoto mmoja nilimwona sijui ni Tanga, anasema ni Tanga. Tanga sema mimi wameniandikia miaka 43, mtoto mdogo wa miaka 15. Impunity na hatari yake ni nini sasa? Watendaji hawaoni, wasimamizi ni watendaji, hawaoni haya kuiba. Polisi wanaotakiwa kulinda ulinzi na usalama hawaoni haya kushiriki wizi.
Kwa wizi, culture ya wizi inakuwa sio tatizo. Kwa unakuwa na taifa ambalo lina culture ya uhalifu. Ukishakuwa na taifa ambalo lina culture ya uhalifu, ukitaka kuangamiza taifa uwa culture. Ukienda Marekani ama Israeli ama Uingereza, Marekani kuna kitu kinaitwa American Dream. American Dream sio magorofa yaliyoko New York, ni attitude, culture, thinking, matendo ya watu. Na nilikuwa namuonesha hapa naibu Elon Musk anasema mpaka mwaka 2054 atakuwa na mji katika sayari ya Mars, atakuwa anauza viwanja, atajenga na mji wa watu zaidi ya milioni 1. Hebu angalia dunia ilikofika kwa mawazo ya ajabu. Alafu kuna wapumbavu wanakaa kikao kuiba kura za mwenyekiti na mjumbe wa serikali ya mtaa. Alafu serikali, mabunge ya wenzetu yanakaa chini. Nilikuwa nasikiliza kamati ya bunge mimi nilipokuwa Canada, wanafikiria namna ya kumhamisha binadamu duniani kama dunia ikipigwa na nyuklia. Ndio discussion ya wabunge. Wabunge hapa wamerudi kwenye majimbo, wanajadili namna ya kuiba wajumbe na kuandikisha maiti, na hakuna anayesema. Una rais mstaafu Kikwete yuko hai asemi, kwa sababu mtoto wake ni waziri. Lakini nawahakikishia kila mtu aliyoko serikalini anaona upumbavu unafanyika atalipa, kwa sababu hakuna order, hakuna law. Nchi ikishakosa law na order, hiyo nchi haiwezi kusimama tena, ni habari ya muda. Na hatari yake nini? Hatari yake nini? Law na order ikishakuwa sio fundamental beliefs, ndio mambo ya ajabu ajabu yanakuwa yanatokea. Unaenda hospitali, daktari utakiwa umkute wakati umefika na emergency, hayupo, amekwenda kunywa bia, kwa sababu law na order haimwajibishi tena mtu katika taifa. Kila mtu ameshaharibiwa na utamaduni mbaya wa kufikiri uliojengwa na mfumo wa utawala. Kila mtu atapata matatizo. Sasa tunalalamikia kuibiwa kura. Huu wizi tunauzuia tukitaka. Nyie mkiwaza kama mimi na mimi nikaamini mmewaza kama nyie, tukaanza Arusha kuzuia uwizi. Mitaa yote imeibiwa, vijiji vyote vimeibiwa. Kuna vijiji vingapi na mitaa mingapi? Karibu laki nchi nzima,
Vijiji viko 12,000,
vitongoji
vitongoji viko 63,800.
watu 20, watu 50 50 wakijitokeza mkaingia barabarani, hao watu wanatafuta uamsho. Hatujawa serious. Hatujawa serious. Kila mtu anafikiri kazi afanye huyu. Hawa watu dawa yao ni moja. Kuna siku twende barabarani. Na huu wito uende kwa kila mtu, mpaka wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanaona mambo yawahusu. Hali impunity ikikomaa, nyie mtakutana na TRA, mtaumizwa. Wafanyakazi wa umma mnaoshiriki huu uhuni, mishahara isipoongezwa, msipige kelele kwa sababu mmeruhusu serikali ya kihuni kuwepo madarakani. Na haya mambo yote yanasimamiwa na rais. Kuna maneno siku hizi yanasema mitaani, unajua bana, mama hana shida, mama anadanganywa na washauri wake. Mwana shida hapa ni mama. Mwana shida wa kwanza hapa ni Samia. Mbona watu wakimkwaza yeye anawafukuza kazi? Kwa nini wakiiba kura hawafukuzi kazi? Yeye ndo kawatuma. Eti jamani, mama ana shida, ni washauri wake. Washauri wake amewateua nani? Mbowe. Watu walioko Ikulu wamewateua nani? Lissu. Nyie mmemteua mkurugenzi wa usalama, mmemteua IGP, mmemteua mkuu wake, mmemteua Mwigulu. Ukiona wasaidizi wako nyumbani wanafanya vitu vya kipuuzi na wewe ukemei, wewe ndio unaongoza kufanya huo upuuzi. Na dawa yake wanatengezwa machawa. Na vyombo vya habari, nyie wa mitandao mnajitahidi. Nimeona gazeti moja juzi, Mwananchi, ushenzi kama huu, inaandika sarakasi za uchaguzi. Sio sarakasi, wizi, utapeli na ufisadi, uchaguzi serikali za mitaa. Majina mabaya yanapewa ladha nzuri. Nyie waandishi wa habari, Mnaongea polepole. Siku hizi nyinyi hamwezi kuweka hata live. Hamwezi kuweka hata live. Mkiweka live mnaitwa TCRA. Sasa manake nini? Na nyie zamu yenu inakuja. Kila mtu ana wajibu wa kusimamia masuala haya. Nchimbi alichokifanya jana ni kuonesha kwamba mambo yote yanayotendeka yanatumwa na serikali na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ni Rais Samia, na maelekezo haya yanatoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu TAMISEMI iko chini yake. Oh, na sio tu chini yake, anayesimamia TAMISEMI mkwe wake analala na mtoto wake wa kike na wamezaa. Sijui kama mmenielewa. Hii impunity hii tunaweza tukaizuia. Leo naambiwa kikao kimekaa hapa Arusha DC. Yametoka maelekezo ya wagombea watishiwe ama waongwe ili waweze kujitoa. Kuna awamu nyingine inakuja ya wagombea kuwekewa bunduki wajitoe. Ina awamu hiyo inakuja. CCM hawatajirekebisha kama umma hautachukia kwa kiwango cha kutosha. Hautajirekebisha CCM. Sasa mheshimiwa, tukichukia wakitupiga mabomu je? Sawa, ukikwepa kupigwa mabomu kwa ajili ya haki, unaweza ukafa kwenye toyo kwa ajili ya kukimbiza chips kwa mke wako. Kifo akikwepeki. Kifo akikwepeki. Watu wote watakaonisikia, tuna haja ya kuchukua hatua sasa. Na ndio sababu attempt yoyote ya kuandamana, attempt yoyote ya kuandamana kukataa hili jambo, unaona wanashika haraka hao watu, wanaweka ndani haraka, wanatuma message haraka kutisha watu wengine, kwa sababu wanafahamu vijiji vyote vilivyoibiwa na vitongoji vyote vilivyoibiwa na mitaa yote ilivyoibiwa. Ukichukua jeshi la polisi ukajumlisha jeshi la wananchi, hawana watu wa jeshi la polisi na wananchi halifiki watu 100,000. Mitaa, vitongoji na vijiji ni zaidi ya 100,000. Kwa maana yake watu wa 200 200 kwenye mitaa na vijiji na vitongoji wakiamua kuandamana, hakuna hata polisi mmoja mmoja ataenda. Hatujajipanga vizuri, hatujafikiria vizuri. Hawa watu ni wepesi kuliko pamba. Sasa tulisema tujibu propaganda za Nchimbi, ambayo ile data jana alikuwa anaitengeneza kimkakati ionyeshe kwamba hawakati, isipokuwa sisi hakutusimamisha wagombea. Katibu wa kanda amewambia, Mheshimiwa Kigaila atawaambia na atawapa angalau break kidogo ya maeneo mengine. Tumesimamisha wagombea wa kutosha hapa wenyewe Arusha mjini. Tumezuiwa kusimamisha ama tumeletewa beria ya kusimamisha zaidi ya wagombea 11 Arusha mjini. Karatu mpaka mmepelekana polisi, kila mahali wana crisis kama hiyo. Sasa Nchimbi akiongea tena ataje na ofisi zilizofungwa wakati wetu wote wanarudisha fomu. Nchimbi akiongea tena aseme na fungu alilolitenga la kununua wagombea wetu wakati wananunua fomu. Nchimbi akiongea tena aseme vikao alivyokaa na wakurugenzi na wasimamizi wa uchaguzi na wakawapa maelekezo ya kuhujumu chaguzi zote nchi nzima. Na Nchimbi akiongea tena aweke hadharani data ambayo inasema cha Samia anakubalika chini ya 30% na CCM iko chini ya 34%. Na hii ndio pressure walionayo kwamba tukiruhusu twende na Chadema kwenye hii kazi, Chadema wanakwenda kutushinda mchana. Vile vile mpango wao na hicho chama cha siasa ambacho wanafanya nao ushirika wa karibu wa kuwawekea wagombea ili wagombea wao waonekane wameshinda wengi, ili baada ya uchaguzi huu wakitangaza chama hicho kama chama kikubwa cha upinzani, kikao hicho tumekijua, mpango huo tumeujua, waache mara moja. Haiwezekani, haiwezekani. Na ACT wasikie, hakuna muujiza wa ACT kuwa na wagombea 3,000 nchi. Haupo muujiza, haupo. Hawana machinery hiyo. Arusha wala sijui kama huo hata wana mtu mmoja hapa. Unaambiwa ACT wanasema Wanawagombea 50,000. Maana yake ni kwamba, alafu Mchengerwa anasema warudisheni hata kama hawajadhaminiwa na chama. Utoto. Maana yake ni kwamba wanataka kupitisha vyama vya upinzani kimkakati, lakini ni watu wao. Alafu watangaze chama cha pili ni hiki, cha tatu ni hiki, cha nne ni Chadema, waondoe hadhi yetu ya kuwa chama kikubwa cha upinzani. Huo upumbavu na huo mkakati Nchimbi na wewe Makalla mropokaji mkubwa wa CCM tumeushitukia.